Siku ya leo tutaenda kujifunza kuhusu vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza kwamba wana wa Mungu, sisi kama wana wa Mungu, tunapompa Yesu maisha yetu, tunakuwa tayari tumeingia katika foleni au vita vile vya kiroho. Na huwa kauli hii mara nyingi inasemekana kule mtu anapomaliza mwendo wake. Lakini sijui kama kila mtu anayeambiwa ni kweli anakuwa amepigana vita vilivyo vyema na amemaliza mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Na ameilinda imani yake. Hapa tunafundishwa na Paulo akimwandikia Timotheo, akimsihi, akimwambia Timotheo, ninakuomba upige vita vilivyo vizuri. Katika wa Timotheo wa kwanza 6:12 tunamuona Paulo akiwa anamwambia Timotheo, pigana vita vilivyo vizuri, uilinde imani, ushike uzima wa milele ambao uliitiwa ulipoungama mbele za watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba Paulo anapoongea na Timotheo anaongea pia na wewe na mimi, kwamba wote tuliposimama kuungama dhambi zetu na kumrudia Kristo, ile siku tuliamua kuingia vitani. Akamaliza kumwambia Timotheo, Paulo tena akasema katika wa Timotheo wa pili kwamba yeye kama yeye amepigana vita vilivyo vyema, amemaliza mwendo wake salama, lakini pia ameilinda imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapo vitu vingapi? Vitatu. Kumbe kuna kupigana vita, kumbe kuna kuilinda imani, lakini kuna kumaliza nini? Mwendo salama. Kwa hiyo yawezekana mtu akamaliza mwendo lakini hajailinda imani. Yawezekana mtu akamaliza mwendo lakini vita hajapigana. Haleluya. Wote tutakuja kumaliza mwendo, lakini swali, tumemalizaje? Je, vita tutakuwa tumevipigana? Je, imani tutakuwa tumeilinda? Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza ya kwamba Mungu anatarajia, na tumepata mwito kutoka kwa Paul anavyosema kwamba tuvipigane vita vyetu, tuilinde imani na tumalize mwendo wetu salama. Naamini katika Mathayo 25, 25, 23 kuna mahali ambapo Yesu anawapongeza wale aliowapa talanta, akamwambia mmoja, umefanya vizuri. Kuna aliyempa 5, kuna aliyempa 10, kuna aliyempa mmoja. Lakini tukaona yule aliyepewa mmoja alienda kuificha. Yule aliyepewa nyingi akaenda kuzalisha na akaleta vingi. Tunaona kwamba Yesu anamkaribisha, anampongeza, anamwambia umefanya vizuri. Kwa hiyo mimi na wewe katika safari yetu, jua hapa duniani tuko katika safari, tunapita, tunatembea. Ndio maana Paulo anatuambia unapopita katika hii safari, kumbuka kwamba unatakiwa upigane vita vilivyo vyema, unatakiwa uilinde imani yako, ili mwisho wa siku wote tutatarajia kuambiwa umefanya vizuri na tupewe talanta yetu. Haleluya. Ama wewe hutarajii talanta? Mimi naitarajia sana, na Mungu anisaidie kwamba niweze kupigana vita, niweze kumaliza mwendo salama, niweze kufika ile hatua ya mwisho. Kwa maana sisi wote hapa tumetoka kwa Mungu na sisi ni wa Mungu, mali ya Mungu, na tunarudi kwa Mungu. Haleluya. Naomba unisaidie kumwambia jirani wako ili asiweze kulala kwamba wewe umetoka kwa Mungu, wewe ni mali ya Mungu na hakika utarudi kwa Mungu. Tena mwambie wewe umetoka kwa Mungu, wewe ni mali ya Mungu, hakika utarudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoandaa hiyo safari kwamba tumetoka kwa Mungu, tunapita hapa duniani na tunatarajia turudi kwa Mungu, tujenge akili zetu ya kwamba tunaporudi kwa Mungu tunatarajia kupokelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi lazima tujifunze namna gani ya kupambana na hivi vita vya ulimwengu ili tuweze kumaliza mwendo wetu salama. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukaambiwa tu, maana hiyo kipindi kile mtu akimaliza salama hana uwezo wote.
Lakini tunasemaga tusimseme mtu aliyelala vibaya. Kwa hiyo unakuta wanamwambia hivyo. Lakini unakuta saa nyingine si kweli. Unakuta saa nyingine si kweli. Kwa hiyo mimi na wewe tusije tukaambiwa ili kwa kuogopa tu kwamba usimseme aliyelala vibaya. Tuje tukiwa tunaambiwa, tuwe tunaambiwa na tumefanya kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nimeshasema katika neno la Mungu, Paulo anapomsihi Timotheo akamwambia kabisa, unapoamua kumtumikia Mungu ujue kwamba umeingia vitani. Usifikiri kwamba vita ni vya fulani, vita ni vya mtu mwingine. Umeingia vitani. Na hasa sasa hivi tuko katika nyakati za mwisho ambazo mambo mengi yanatokea. Mambo si yamekuwa mengi eh? Kwa hiyo unapoona mambo yamekuwa mengi, ujue tumekaribia mwisho wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mambo yanatimia yaliyoandikwa katika Biblia, ujue tumekaribia mwisho wetu. Imeandikwa katika wa Timotheo 2, Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa 1 mpaka 5. Yale mambo ya mwisho yameandikwa pale, Paulo akituambia, lakini tambua hili ya kuwa nyakati za hatari katika siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watakuwa wanafanya nini tena? Kupenda pesa sana. Watakuwa wanafanya nini tena? Kujivunia wenyewe. Watakuwa wanafanya kitu gani tena? Wanafanya kitu gani tena? Naomba nimsikie mtu mmoja.
Wakali,
Watakuwa ni wakali, Aha, mwingine
wasingiziaji.
Kaidi.
Watakuwa wakaidi na mambo mengine kadhalika. Haya mambo tukiangalia yapo ama hayapo? Kwa hiyo ukikuta kama mambo yaliyosemwa katika Biblia na Paulo anatuambia ni siku za mwisho haya mambo yatakuwepo, ujue unatakiwa ukae kisawasawa ukijua mwisho wetu umefika. Hatuna muda tena, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amkeni usingizini ili tuweze kumaliza mwendo wetu salama. Haleluya. Pigana vita vilivyo vyema, maana watu ni wachoyo, watu wanatukana, watu. Ndio maana mimi nikasema mimi nina mume mmoja wa jinsia ya nini? Ya kiume, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Watu wamehalalisha vitu vya ajabu vinatokea kule ulimwenguni. Kwa hiyo ukiona hivi vitu vimehalalishwa, ujue tuko katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo tunapaswa kujiuliza kama tumefanya kazi zetu salama ama hatujafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea katika mstari wa 5, atakuwa wanajivuna, wanajipenda wenyewe na vitu vingine kadhalika. Lakini Paulo mwishoni akasema, wewe usiwe hivyo. Haya mambo yatatokea, lakini wewe usiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko katika sura ya 12, anasema kwa ukweli kila mtu, tusome labda pale, tusome wa Timotheo wa pili mstari wa 3 sura ya 12. Tusome hapo.
Mstari wa 12, Biblia inasema, kila mtu anayetaka kuishi maisha ya kumcha Mungu katika kuungana na Kristo Yesu lazima adhulumiwe.
Hebu soma tena labda.
Kila mtu anayetaka kuishi maisha ya kumcha Mungu,
Kila anayetaka kuishi maisha ya kumcha Mungu
katika kuungana na Kristo Yesu
na kuungana na Kristo Yesu
lazima adhulumiwe.
Lazima adhulumiwe. Si hajasema mimi, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unatarajiwa, kama walioimba nyimbo wasema kwa Yesu tambarare, hakunaga kitu kama hicho. Si tunaimba wimbo napenda tenzi ya Roho, hata mimi naipenda sana, sema nataka nimjue Yesu, tuimbe na nizidi kumfahamu, nijue pendo wokovu wake kami. Tena nataka nimjue Yesu, Ni mfahamu Yesu, nijue pendo
lake na
wokovu
wake kamili.
Zaidi,
Zaidi,
zaidi, zaidi ni mfahamu Yesu, nijue pendo
lake na wokovu wake
kamili. Hallelujah. That is the ultimate goal. Nimjue Yesu zaidi, nifahamu upendo wake, nizungumuze na yeye, nikae kwa mapambanuo zaidi na yeye. Si ndivyo tunachotaka? Lakini Biblia inatuambia katika Wafilipi, huyu Paulo ndiye aliyesema mimi nataka nimjue Kristo, ndiyo kujua uwezo wa ufufuo wake na kushiriki katika mateso yake. Kwa kumjua Yesu ni kushiriki pia katika mateso yake. Nataka nimjue Yesu zaidi na zaidi. Tusiimbe tu, tuweke katika matendo, tupende kumjua Yesu zaidi ya kitu chochote. Maana nimesema sisi tumetoka kwa Mungu, ni mali ya Mungu, tunarejea kwa Mungu. Hapa duniani tunapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumpenda Yesu huyu zaidi na zaidi kama tunavyosema ni kushiriki katika mateso yake. Kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tushiriki katika mateso yake kwa kukubaliana kushiriki katika hali ngumu tunazokabiliana nazo, tukiwa tunamtangaza Yesu kupitia neno lake, tukiwa tunamtangaza Kristo katika injili kamili. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ametuambia ni lazima atakayeamua kumpenda Yesu, kumpendeza Yesu. Maana kuna kumfata Yesu, lakini kuna amuzi la kumpendeza yeye, kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Utakapoamua kuishi maisha ya kumpendeza Kristo, lazima ushiriki katika mateso. Ni lazima uache vitu fulani, ni lazima usonge hatua kwa hatua, ni lazima upitie katika maumivu fulani ili umjue Yesu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimjua Yesu zaidi, maana yake uko tayari kwa ajili ya yeye kushiriki pamoja na wewe kupigana vita vyako vilivyo vyema na kumaliza mwendo wako salama. Tunahitaji kupigana vita vizuri, lakini sio sisi, pamoja na Kristo. Haleluya. Tunaendelea na somo letu, tunaenda kwenye kipengele ambacho kinasema mambo au vipengele au components zinazokutwa katika vita hivi vya kiroho au tunapokimbia mbio, ni mambo gani ambayo tunatarajia tuyaone? Tumeshaeleza vita vya kiroho wala sio vita vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza tunatakiwa tujue kwamba Mungu ndiye lengo. Katika hivi vita Mungu ndiye lengo. Maana mstari ambao tumesoma huku nyuma, Paulo anaendelea kusema katika Wafilipi 10, ukienda sura ya 12 anasema si kwamba nimekwisha kupata yote, lakini naendelea kupambana mpaka mwisho. I press on towards the goal. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapigana hivi vita, lengo letu ni nani? Ni kufika kwa Kristo, ni kufika kwa Mungu. Ukisoma Wafilipi 3:14 nasema ninasonga mbele kuelekea lengo la kushinda tuzo ambalo Mungu ameniitia. Hata imba muda utaenda, lakini napenda sana tenzi za Roho ambao wimbo unasema taji nitapewa huko. Hey, ukipigana hivi vita usiangalie kupewa taji yako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu, mtumikie kwa uaminifu, ukitarajia taji lako utapewa mbinguni. Huo wimbo unasema nitanyenyekea penye msalaba kuyavumilia yote, nitakaribishwa na Yesu mbinguni.
Milele, na upenda penda msalaba huu, haleluya, nitashinda kwa nguvu
Nitashinda kwa nguvu zake.
Ili taji yetu tupewe na Kristo. Tunapoingia mbele zake itakuwa furaha ya ainaje? Itakuwa ni raha kuambiwa njoo karibu, umefanya kazi nzuri. Taji nitapewa huko juu. Sitataka nani ananiangalia vipi. Na hili neno limenijia mimi na wewe. Ninapoongea naongea na mimi nafsi yangu, naongea na wewe pia, ya kwamba pigana vita vilivyo salama ukiutizama msalaba wa Kristo. Yeye aliye mfano. Tumesema Mungu wetu ndiyo lengo katika Wafilipi 3:14, lakini Yesu ndiye njia katika Yohana 14:6 anayesema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Njia yetu katika safari yetu, katika mwendo wetu, sio njia nyingine bali ni kupitia kwa Kristo, yeye aliyeshuka kutoka mbinguni akatuonesha njia, akatuonesha namna ya kuishi ili tuweze kuangalia mfano wake, na baadaye mwishoni tukiuangalia msalaba atatuambia mmefanya vizuri. Atatupa taji yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye nguvu zetu. Haleluya. Tunasema Mungu ndiye lengo, tunasema Yesu ndiye njia, tunasema Roho Mtakatifu ndiye nguvu zetu. Kwa maana Yohana 14:26 Biblia inatuambia kwamba lakini msaidizi wako ni Roho Mtakatifu. Katika vita vyako, katika njia yako, usimwangalie mtu, wewe tizama msalaba na umtizame Roho Mtakatifu kama msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo mambo yanakuwa magumu, pale ambapo maombi unashindwa, pale ambapo kitu kinakuja kigumu kizito, mwangalie msalaba, angalia Roho Mtakatifu anayesali kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anayetufundisha mambo yote, anayetukumbusha pale ambapo tunajisahau ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia tunaweza kusema hivi, ukitaka kupigana vita vilivyo vyema, tunaangalia vipengele. Sofa nimetaja vipengele vitatu, ninaendelea kusema ni lazima uelewe mapambano yako. Ukishaelewa ultimate goal, ukishaelewa njia ni nani, ukishaelewa msaada wangu ni nani, angalia vita vyako, elewa mapambano yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6:12 inasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini bali ya ufalme na mamlaka. Kwa hiyo elewa mapambano yako, elewa vita vyako. Labda nilivyotangaza somo nikasema vita vya kiroho, mtu akaanza kutafakari jirani yake, akaanza kutafakari kazini. Hivyo sio vita ninavyovizungumzia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia vita ambavyo vitakuzuia wewe kufika katika lengo lako kuu, kufika katika mwisho wako ulio salama. Hivyo ndio vita ninavyovizungumzia. Kwa hiyo ukielewa mapambano yako kwamba wewe Mkristo una vita ambavyo vinapambana na wewe kiroho zaidi, sawa sana neno la Mungu katika Waefeso kwamba vita vyetu si vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho zaidi. Hivyo basi tunapata mambo kama kukosa amani ni vita, kukosa furaha ni vita, kuwa na wasiwasi ni vita, kuwa na hofu ni vita. Nimesema kuwa na huzuni pia ni vita unavyovipitia wewe, visivyosababishwa na mwanadamu yoyote, vinasababishwa na wewe mwenyewe pamoja na adui. Ukimjua adui wako umemshinda. Kwa vile ninasema hivi siku ya leo, adui wetu katika vita vyetu vya Kristo ni shetani pekee, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wala si jirani yako, ni shetani pamoja na madhaifu yako mwenyewe, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiruhusu shetani akakusumbua, akakunong'oneza, ukasikiliza sauti zake, utaendelea kupoteza muda wako kupambana na vita visivyo. Kumbe kuna vita vyenyewe. Ukiruhusu akili yako ikakaa kwa hofu, unaruhusu adui akusemeshe vitu visivyokuwa vya kweli juu ya maisha yako. Ndio nakuta sasa Ukiwa na hofu, ukikosa amani, ukikosa furaha, hakika huwezi ukafanya kazi ya Mungu. Ndiyo maana katika Biblia ikasema kwamba katika Nehemia yeye akawa anasema 8:10 anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Kwa hiyo kishatambua ya kwamba vita sio yangu, vita ni vya kiroho, vita ni mimi mwenyewe. Unaposhindwa kuomba, unapokuwa na hasira, unaposhindwa kusamehe, unapokuwa na wasiwasi, unapokaa na huzuni, unamkuta mtu kabisa, mtu wa Mungu. Haya mapito yapo, lakini Biblia inatuambia jipeni moyo, kwa maana yeye ameushinda ulimwengu. Ndio maana tukasema njia ni Kristo, wa kumwangalia yeye, kuangalia mfano wake, ili tuweze kupambana vizuri na kuweza kufika salama. Lakini kuna kutiwa moyo katika Wafilipi 4:6 anakuambia msijisumbue kwa neno lote, bali katika nini? Kila neno usali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Adui ni muongo sana. Adui ni mwizi sana. Na siku ya leo ninaongea kabisa kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba kama kuna aliyedanganywa kwa muda mrefu, kama kuna mtu ambaye yuko hapa unakaribia kukata tamaa, usikate tamaa, kwa maana kila kitu anakuambia kwa kila neno wa Filipi 4:6, lete kwangu kwa maombi. Ndio maana tunaona maombi yanakuwa ya muhimu sana katika vita vyetu vya hapa duniani, vita vyetu vya kiroho. Na amani ya Mungu, 7 anasema na amani ya Mungu ipitae zote itafanyaje? Amen. Itatawala katika moyo wako. Lete mbele za Mungu. Vita tunavyovipitia ni vita juu ya adui. Mimi Roho Mtakatifu kwa msaada wake ameweza kunifunza hili ili nisiweke chuki juu ya mtu yoyote ndani yangu. Nikifanya hivyo basi itakuwa nimepotea njia. Lakini Mungu Yesu ambaye tunamwangalia kama mfano wetu, kama tulivyoangalia nyuma awali, anatuambia tusamehe. Anatuambia tuwaombee wanaotuudhi. Mtazamo wangu unaendelea kubadilika, unaendelea kuchange. Siwezi kusema nimefika kama Paulo alivyosema, hata yeye alivyotuambia sema sijafika bado, ninaendelea. Hata mimi naendelea, na nakutia moyo wewe ambaye bado una mtizamo ule ambaye umewekwa na adui, ule wa kuchukia, ule wa hasira, ule wa vitu vya ajabu, ule wa masengenyo. Kuna vitu ambavyo Paulo alimwambia Timotheo kabla hatukusoma, lakini alimwambia usifanye vitu kama hivi, masengenyo, sijui vitu vya ajabu, hasira. Huyo ndio adui. Adui sio jirani yako, adui sio mfanyakazi mwenzako, wewe ndio adui wa wewe mwenyewe, hata mimi vile vile. Kwa hiyo siku ya leo neno la Mungu linatuijia ili tuweze kubadilisha mtizamo wetu. Haleluya. Tuweze kubadilisha nini? Mtizamo wetu, ili tuweze kupigana vita vyetu salama kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Adui tulionaye ni adui mmoja tu, pamoja na wewe mnashirikiana, ni ya shetani. Kama Mungu anavyowatumia wanadamu kukubariki, vile vile shetani naye anatumia mwanadamu kukuudhi. Kwa hiyo huna haja yoyote ya kumchukia mwanadamu, bali unatakiwa uchukie kitendo kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue kuna mwizi anayekuja kuiba na kuharibu. Hapa tukisoma kwenye Biblia inatuambia ya kwamba kumbe maisha ndani ya Kristo ni mazuri na yana maana sana kuliko maisha bila Kristo. Kwa kuwa yeye amesema mimi naja kuwapa uzima wa milele. Kwa nini unatizama sana ile ya kwanza? Lakini nilivyosema awali ya kwamba vita vyetu ni vya kiroho. Vita vyetu ni adui mkuu. Ukitaka kushinda lazima umjue adui, lazima ujue udhaifu wake. Wale ambao wanapigana vita vya mwili vya kawaida, ukitaka kushinda, hata mwizi akitaka kuiba lazima akupeleleze seti, lazima akujue we ni nani, lazima ajue madhaifu yako ni nini ili aweze kushinda. Lakini wewe kama mwana wa Kristo ukiamua na kujua na kuelewa, kumbe mimi vita vyangu sio vya kimwili, Utaacha kupigana, kupoteza muda kupigana na jirani yako bure. Utaacha kupoteza muda kupigana na mume wako. Utaacha kupoteza muda kupigana na mfanyakazi mwenzako. Kumbe vita ni vya kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe vita vyetu vinasababishwa na adui huyu mmoja anayetumika kupitia maisha ya wanadamu. Anakuja kuiba. Kuiba nini? Kuiba furaha yetu. Anakuja kuiba nini? Anakuja kuiba amani yetu. Anakuja kufanyaje? Anakuja kuharibu utambulisho wetu. Hey, anakuja kuiba, anakuja kuharibu identity ya kwako. Once ukimpa nafasi, yeye hana huruma. Dakika chache ni zile za msingi sana kwa adui kukuharibia maisha. Lakini usipompa nafasi, yeye hawezi pata nafasi. Ndio maana narudi pale pale ya kwamba vita vyako, adui yako ni wewe mwenyewe. Atoae ruksa kwa adui ni nani? Ni jirani yako? Ni wewe mwenyewe. Atoae ruksa kwa kukaa na kunong'onea na kufikiria mawazo yasiyokuwa mazuri ni nani? Si ni mimi mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Hivyo ukielewa hivyo, utatoka katika mtizamo huo. Utatoka katika mtizamo huo. Mstari wa 10 inakuonesha sasa silaha zetu. Tuko bado katika vipengele. Cha kwanza tulisema ujue Mungu ndiyo ultimate goal. Ujue njia yetu ni Kristo. Ujue anayetusaidia ni Roho Mtakatifu. Umjue adui wako. Adui wako ni nani? Ni shetani na wewe mwenyewe. Lakini pia unatakiwa ujue na uwe na zanaa za kupigana. Hii nimetumia Google Translation, sijui kama ni neno lenyewe. Ni yenyewe. Silaha za kupigana. Hilo ni jambo sijui la ngapi, lakini tafanya review. Mimi si mwalimu, tafanya review nikimaliza. Kwa hiyo ukae ukielewa vizuri. Haya ni mambo sijui mangapi, lakini naenda katika ili ushinde vita. Baada ya kumwelewa adui wako, lazima uelewe silaha zako. Unajaribu kutumia nguvu zako za kimwili, utashindwa vita. Vita ni vya kiroho, wewe unatumia silaha ya kimwili. Biblia inatuambia kwa maana vita vyetu ni vya kiroho, hivyo basi silaha zetu pia si za kimwili. Zinabomoa na mabishano na kila majivuno ambayo yanajiinua yenyewe, yanajiinua yenyewe na kuteka nyara ya kila fikra. Tumesema moja ya mbinu za adui anatumia fikra zetu. Ukifahamu hilo, ukajua silaha ulionayo, napenda version ya Kiingereza, it pulls down strongholds. Silaha katika maombi. Ukiwa na vita vya kiroho, utapigana kutumia silaha ambaye ni ya maombi, inayoweza ku pull down strongholds, inayoweza kuteketeza na kubomoa mabishano yale ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapigana na mchawi kutumia nguvu za ugali. Unaweza ukapigana na mtu anayefanya mambo sio ya jua kwa nguvu zako hivi. Silaha tuliyopewa ni ile silaha inayoweza kubomoa. Njia moja ya hiyo silaha na ni njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ya kutumia kinywa chako kwa kukiri maneno mazuri juu yako mwenyewe, kwa kuwa adui anakuja kubadilisha mtizamo wako, anakuja kubadilisha utambulisho wako, kwa kuwa silaha Mungu aliyokupa ya kupigana kiroho ni ile ya kutumia kinywa chako kubatilisha. Sasa Zaburi, napenda kuomba kutumia Zaburi 33:10 kwamba anabatilisha yote katika ulimwengu wa kiroho. Hivyo huna haja ya kubatilisha laana kwa mdomo wako wa kawaida, kwa nguvu zako, bali batilisha laana kwa kupitia neno la Kristo, neno la uhai. Batilisha uchawi, batilisha mambo ya adui, mipango ya adui, na uiteketeze katika ulimwengu wa kiroho. Jua mahali pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa vitani, jua wapi pa kukimbilia na jua wapi pa kwenda. Naona nikimbie haraka nisiwacheleweshe sana.
Tunaangalia kitu kingine. Tumesema ujue silaha zako. Katika silaha zetu tutakuta katika Waefeso 6:10 imeelezea vizuri hizo silaha zetu. Tusome haraka haraka Waefeso 10:6, utaona zile silaha vizuri. Soma.
Biblia inasema, hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika mweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama mkanda kiunoni mwenu, uadilifu kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu.
Ndiyo. Naomba usome moja moja ili tuweze kuelezea chap chap moja moja. Anza hiyo ya kwanza.
Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama mkanda kiunoni mwenu.
Ukweli. Ukweli ni nini? Na anaweza kuniambia ukweli ni nini ambayo tunapaswa uwe mkanda?
Ukweli ni neno la Mungu.
Tumpigie makofi. Ukweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuambia katika wa Efeso kwamba vaeni vizuri silaha zako zijue. Hapa nimesema ujue silaha zako na uzitumie. Sio unawezekano unazifahamu lakini uzitumii, au sio? Kwa hiyo uzijue siku ya leo na kuanzia leo uende ukazitumie. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza na cha kwanza kuwa mkanda ambaye ni ukweli. Ukweli kupitia nini? Neno la Mungu. Kwa sababu gani tuwe na ukweli? Adui nimekuambia ni baba wa nani? Wa waongo. Ndio maana mimi kwenye kikundi hicho mimi sijajisajili tena, nisema uongo mimi nimetoka. Wewe sijui kama bado huko baba yako ni muongo. Mimi nisema uongo nimeacha kabisa. Kwa hiyo shetani ambaye ni adui wako wa kwanza ambaye tulisema pamoja na wewe, anatumia sana nini? Uongo. Anatudanganya, anageuza ukweli wa Mungu. Kwa hiyo sasa tunatumia neno la Mungu kujikinga. Kukinga nini? Kujishika fahamu. Tungekuwa na picha leo, sijapata vitu vya wanajeshi, nilikosa, ningekuja navyo tuone huo mkanda unakaaje, ile buti inakaaje, ile kitu inakaaje, lakini tunavijua seti. Kwa hiyo anasema vaa mkanda. Ukijifunga mkanda unakukeep firm, si ndio? Huwezi kutetereshwa ovyo. Kwa hiyo sasa ukiwa na ukweli wa Kristo, ukweli wa Kristo ametuambia Baba hapa kwamba uko katika neno la Mungu. Kwa hiyo muda mwingi wewe ambao uko vitani, tumia muda mwingi ujifunze neno la Mungu ili uweze kupambana na adui na kukinga akili yako na kukinga moyo wako kutumia ukweli na kupinga zile uongo za adui. Kwa maana anatumia mawazo yako, anageuza utambulisho wako, anakudanganya. Ukweli umegeuzwa kupitia utambulisho wetu, kupitia mazingira tunayoyaishi, kupitia mitandao, kupitia ulimwengu kiujumla tuseme. Kuna vitu vya ukweli vimekuja kubadilishwa. Wewe mwenyewe ni shahidi neno la Mungu, kuna wanaohubiri wanaligeuza kivyao. Huo ni uongo, lakini ukijua neno la Mungu utapambana na adui kwa kile unachokijua. Lakini usipojua neno la Mungu utajibizana vipi na adui? Akikuambia wewe umefeli, una kitu cha kumjibu? Nimekuambia huwezi ukapigana vita vya kiroho kimwili. Kwa mfano, yule mama amekuja amemwambia mama yangu, wewe ni failure tu, wewe mume wako atakufa. Utamjibu pale, utamjibu kitu gani? Lakini ukiwa na neno la Mungu, Mtu amebadilishwa utambulisho wako, una neno la Mungu linaloweza kumjibu na kumwambia mimi sio kama wewe unavyofikiri. Ninapotenda dhambi mbele ya Mungu, alafu adui anataka kunitesa, anataka kuniambia wewe ni mtenda dhambi, wewe umeharibu, hufai tena. Mimi nitamwambia kama nimeharibu, basi nimeharibu mbele za Baba, wala sijakutenda wewe dhambi. Baba yangu ni mwenye huruma, baba yangu ni mwenye msamaha, na kwa kuringa namwambia wewe huniwezi, maana baba yangu ananipenda. Nini kitakachoweza kunitenga na upendo wa Bwana? Hakuna. Huo ndo ukweli. Unapoteswa katika masomo, mtoto wa Mungu, adui anakuambia katika familia yako hakuna aliyetoka. Mwambie ukweli, mwambie mimi ni kichwa na wala si mkia, asema Bwana. Mimi ni mboni ya jicho ya Bwana. Utayajuaje kama husomi neno la Bwana? Wewe kama unapata roho ya kukataliwa, unakataliwa, unakataliwa kila mahali, wewe wala hata usijali. Kuna ukweli juu yako unaosema wewe ni mboni ya jicho ya Bwana na Mungu anakujua kwa jina lako. Unataka ujulikane na nani sasa? Ukijulikana mbele za Mungu ndicho cha msingi. Hata wewe ukinikataa, Bwana mimi ananifahamu. Sitaogopa, maana Bwana yuko pamoja nami na amesema nimuite yeye kila wakati. Kwa hiyo adui anachezea akili zetu ili sisi tuweze kurudi nyuma. Unakuta unafadhaika tu ghafla, unaanza kupata mawazo mabaya, unaanza kujiona. Mimi naongea na vijana wengi. Kwa hiyo nakuta kijana anakuja kwangu, kuna mmoja wa kiume alikuja kwangu akawa ameniambia, jamani mama, mimi mbona huyu binti amenikataa mimi? Kwani mimi naonekana vibaya? Kwani mimi nikoje yani? Ninamwangalia tu. Hebu niangalie jamani, mbona nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini yeye mama nielewi, amenikataa sana mimi. Mungu hajakukataa wewe. Unachohitaji ni kukubalika mbele za Mungu. Tumesikia Ambwene ameimba nimekubalika na Mungu. Ukubalike na nani sasa? Ukishakubalika na Mungu inatosha. Na ukikubalika na Mungu atakuja mwenyewe. Na mimi namwambia yule sio yeye, hakufai. Utapata yule ambaye anaona thamani yako. Maana anasema mimi sio wa thamani. Ni mawazo yale. Jua silaha yako ni ile ya kuharibu na kuteketeza mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Vaa ukweli unaozungumza juu yako. Usikubali kubadilishiwa utambulisho wako. Wewe ni mwana wa mfalme, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni wa thamani sana. Haijalishi. Unajua tunapozaliwa katika mazingira yetu, wazazi tunatakiwa tuwape utambulisho wa kwanza watoto wetu. Kwa sasa unakuta mtoto amezaliwa, wanakuja sasa watu wanampa utambulisho wa tofauti. Mimi siku hizi tangu nijifunze hilo haiwezi karudia kabisa, na wala sikubali hilo. Akija mtu anataka kumpa utambulisho mtoto wangu, mimi naubatilisha hapo hapo. Siwezi kukubaliana na hiyo. Anakuja kamemfanana shangazi yake. Bwana, shangazi yake alikuwa hapati watoto. Yani hivyo hivyo. Hapana. Hakuna kitu kama hicho. Shangazi ni yeye, huyu mtoto ni yeye. Hata kama Prosper yuko pale ambao anasema ni kopi na baba yake, baba yake ni yeye, huyo Prosper ni yeye. Mungu anamjua yeye. Mungu anajua hatima yake. Hakuna mtu anayeweza kujua hatima yako. Anasema nitakayoyafanya hata jicho lako mwenyewe hata sikio halijasikia. Sasa nani aliyejua kutoka wapi? Kwa nini uamini hivyo? Unaposema ndiyo Bwana kamemfanana shangazi yake. Sasa kumbe shangazi yake ni mchawi. Huyu mtoto atakuwa mchawi. Sasa kamemfanana mjomba. Mjomba, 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 mjomba kumbe ni mwizi. Ona? Mtoto na anakuwa si amevishwa ile, amepewa utambulisho. Kumbe sasa, kumbe ukimpata mtoto anasema Bwana wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe unamfanana, umeumbwa katika mfalme, picha ya mfalme. Unamtamkia mambo mazuri. Hata akiwa bado tumboni, anza kumtamkia, anza kumtamkia, anza kumtamkia mpaka azaliwe ana utambulisho wake ambaye uko katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ndio hicho, tuwe na ukweli. Ukweli kupitia neno la Mungu. Ukweli kubatilisha mawazo yale ambaye adui.
Ukweli Mungu Yesu ambaye ni mfano wetu aliutumia kwa ajili ya kushinda adui alivyomtafuta kule jangwani baada ya mfungo. Anamjaribu kubadilisha utambulisho wa Kristo. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kwani hajui? Kama wewe ni mwana wa Mungu. Kosa mtu anakuja kama kweli umeokoka. Kwani wewe hujui? Si unafahamu? Asibadilishe mtu utambulisho wako. Wewe jua ukweli juu yako. Wewe jua utafanikiwa, Mungu hata kuacha. Wewe unakuta nani mawazo kidogo, biashara imetetereka kidogo, anza kupanic, mtu anakuambia adui anakuambia au umekwisha kabisa, hujakwisha wewe. Mtaji umekwisha, hujakwisha. Baba yako ni tajiri ambaye anamiliki ulimwengu wote huu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Utatambulika hivyo. Na ukiruhusu wewe ukasema oh ndio jamani nimekwisha, utakwisha kweli. Lakini ukiwa mkakamavu utavishinda vita kwa kupitia ukweli ambayo ni neno la Mungu. Maana Yesu alivyosema imeandikwa, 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 mwisho wa siku hana cha kusema, akaondoka. Lakini unapojibu, akisema mtu we mwambie hayo ni ya kwako. Isaya 55 inasemaje? Labda mstari wa 8, mawazo yangu si mawazo yenu. Na inaendelea. Vitu vingi vimesemwa katika neno la Mungu ambao ni kweli juu yetu. Kwa hiyo mawazo yake mtu juu yako si mawazo ya Mungu juu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hivyo kwamba Mungu ana neno na akituma neno juu yako halitamrudia kamwe. Mangapi Mungu amesema juu ya maisha yako, wapendwa wa Mungu? Je, umeamini? Unayaamini? Ukiyaamini utayafanyia kazi. Maana nikwambia hivi, hizi silaha yawezekana kuzijua lakini usiweze kuzitumia. Ukimwangalia Daudi katika vita, yeye amefanyaje? Amemwamini Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda akampiga adui kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu vingi ambavyo vinaelezea ukweli juu ya maisha yako. Iko Warumi 8:2 inayosema we are set free, tumeokolewa kutoka katika dhambi. We are sanctified, sisi ni watakatifu. Wa Korinto 1:30, sisi ni watakatifu. We have been made alive through his resurrection. Sisi ni viumbe vipya, si ndio? Kwa nini unaangalia ya nyuma? Wewe si ni kiumbe kipya? Kuna ile identity ambayo umevalishwa kutokana na familia yako. Anapokuambia mtu hutavuka hapa, sisi kwetu hawavukage, hawaruki, hawaendi form 4. Mwambie wewe kwenu, mimi kwetu ambaye ni uzao wa Ibrahimu tunavukaga ua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni uzao wa ule wa Ibrahimu, tunavukaga ua. Kule kwenu hamvuki, lakini mimi kwetu tunavuka. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo ukweli. Ndio maana kwenye Waefeso akwambia tuvae ukweli. Huyu nani doto wangu yuko wapi? Ameondoka. Haya. Kwa sababu adui anapiga mishale sana kuattack mioyo yetu. Anaanza na kichwa. Milango au mlango mkubwa wa adui ni mawazo yetu. Unapopata mawazo mabaya inakuja moyoni, si ndivyo? Inatoka moyoni sasa inaendelea kwenda katika miguu. Anasema ukishavaa hivyo miguu yako pia uhakikishe iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu adui anatupa mawazo mabaya, uongo mtupu kupitia mawazo yetu, anashusha yale mawazo mabaya katika mioyo yetu, anapiga mishale, ana deal with hisia zako. Ndio maana unakuta mifano ambayo imekutolea hisia zetu anazichezea adui. Anachezea utambulisho wako, anachezea uaminifu wako. Hivyo vitu vyote wapata katika moyo wako. Ndio maana nakwambia vaa diria la haki. Ndio maana Biblia yakwambia linda sana nini? Moyo wako, kwa maana uchemchemi wa uhai unatoka mle. Bwana Yesu asifiwe. Utalindaje moyo wako? Pia tunatumia neno la Mungu likae sana moyoni ili usimtende dhambi Mungu. Si imesema Biblia eh? Jaza neno la Mungu ndani ya moyo wako ili usiweze kumtenda Mungu dhambi. Adui anatumia hivyo ku confirm, I don't know, confirming.
Vilivyoko katika akili yako, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anasema uvae viatu. Ukishavaa viatu anakuambia ngao, si ndio? Ukivaa viatu asema ngao ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani hakika utavishinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Iko mifano mingi ambaye nitataja tu, hatutasoma kwa sababu ya muda. Unapoona watu wana wa Mungu au watumishi wa Mungu wanavyopiganiwa na wanavyoshindiwa vita na Mungu, wanakuwa wana imani ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una hali ambaye imekuzunguka miaka na miaka, ni kwa kuwa umekosa imani juu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia mfano wa yule mama ambaye alikuwa na ishu ya damu inayotoka kwa miaka mingi, lakini kwa imani yake akaenda akasema, nikigusa tu lile pindo la Bwana hakika mimi napata uzima. Ni imani ya hali ya juu ndiyo inayotafutwa. Kwa hiyo adui anapiga mshale wa kuua imani yako. Ndio maana nimesema vita vyako wala si vya kazini. Vita vyako ni kufanya wewe ukose imani juu ya Mungu, ukose imani kwamba Mungu anaweza, kwamba Mungu anafanya. Unaimba tu nyimbo lakini umaanishi kwamba Mungu anaweza. Lakini kuna wimbo unaosema, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liwe. Je, kuna neno gumu te usilo liweza? Unapopitia changamoto, je, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno lolote usilo liweza? Unateswa na kisukari, je, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Nateswa na ndoa, tuimbe. Je,
kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je,
kuna neno
gumu lolote
usilo liweza? Katika hali zote, we imba tu, imba tu hivyo, we imba tu. Kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinaendelea. Unaposema je, kuna neno, kuna linaloshindikana. Hakuna kitu kinachoshindikana mbele za Mungu. Ni hali ya juu ya imani. Unapopitia changa, imba tu. Mungu amesema katika Biblia, Zaburi ya 100, anasema hataki uje mbele zake na manunguniko. Njoo mbele zake kwa furaha. Njoo katika malango yangu na furaha. Njoo malangoni pangu na shukurani. Njoo mbele zangu ukiimba sifa. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liwe. Imba ukimaanisha moyoni mwako.
Kuna neno
lolote. Haleluya.
Bwana
Iweza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno ambalo ni gumu. Wameimba watu wamesema, Sijui ufanyavyo mimi, sijui nadaiwa vipi, sijui biashara inaenda vipi, sijui niko nakaribia kufukuzwa kazini, sijui haya magonjwa yanaonekana hayaponi, sijui ufanyavyo. Ninachokijua ni amri yako tu katika Isaya 55 inayosema nikituma neno langu hakika halinirudii bure. Ninachokijua akiamrisha tu vinatokea. Nikijua naamrisha juu ya elimu yangu itatokea. Jua akiamrisha juu ya maisha yako itatokea.
Vinakamilika,
Huna haja ya kufadhaika moyoni, huna haja ya kuhangaika. Vaa silaha zote, vaa ukweli, vaa neno la Mungu, vaa lile diria la moyo, usikubali mawazo mabaya.
vinakamilika.
Bwana Yesu asifiwe. Na useme na kujikiria na kujitamkia mazuri katika maombi. Tamka neno la Mungu, usiogope. Imeandikwa, akaambiwa Gideoni kwamba kwa nini unaogopa? Mimi Bwana Mungu wako niko pamoja na wewe. Wanapoimba nyimbo wanasema niko pamoja nawe. Ni kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Usilie, niko pamoja nawe. Anasema Yesu, niko pamoja na wewe. Usifadhaike moyoni, usilie, maana hakuna neno lolote gumu. Unamwangalia Daudi anavua yale mavazi, anasema mimi ninamjua aliye Mungu wangu. Kitu kingine, usipotezewe. Ujue nafasi ya Mungu ndani ya maisha yako, ujue nafasi ulionayo ndani ya Mungu, mbele za Mungu, lakini nafasi ya Mungu ndani ya maisha yako. Hivi vita si vigumu, vita sio yetu, vita ni ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo silaha tunazotakiwa kuzijua. Yako mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda nitaishia hapo. Ni kuaminisha ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Amini hilo kwamba ataenda pamoja na wewe, lakini unatakiwa pia utulie, ukaangalia wana wa Israeli wanamlaumu Musa, anamlaumu Musa. Usiangalie yaliyo ya nyuma. Wewe umekosa vitu unavyovitamani kwa muda mrefu, unajua mwenyewe. Angalia msalaba, angalia ujue kuna neno Mungu hawezi kushindwa. Angalia useme la hakika nitulie, maana aliwaambia tulieni na hawa wa Misri hamtawaona tena. Kuanzia leo ninakusihi mwana wa Mungu utulie, kwa kuwa Mungu yuko vitani, kwa kuwa Mungu hata kuacha, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Unatakiwa utulie, unatakiwa ukumbuke Mungu alikokutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke mengi ambaye Mungu amekufanyia. Usisahau hilo kama wana wa Israeli. Mungu aliyekupa mtoto anaweza. Mungu aliyekupa kazi anaweza. Mungu aliyekushindia vita vya nyuma anaweza. Biblia inatuambia ni yule yule leo, mchana na hata kesho. Anaweza mambo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Hakuna jambo kama umekuja hapa unafadhaika moyoni, hujui mwelekeo, hujui ufanyeje, umepoteza tumaini. Tumaini leo nakwambia liko katika Bwana. Yesu asifiwe. Liko katika Bwana. Mungu anayaweza yote. Mwana wa Mungu, muamini yeye pekee. Make sure unajaza ukweli ndani ya moyo wako. Mbinu moja ambaye inakusaidia ujaze ukweli ndani ya moyo wa Mungu, ujue hiki ni cha msingi sana. Unapoweza kuswaki na kula na kufanya vitu vingine kwa sababu ni vya muhimu, jua pia kusoma neno la Mungu na maombi ni muhimu kwako. Isiaishie kwenye mahubiri, nenda anza kufanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi utajitabiria, utasema mazuri juu yako. Unapoona maombi wewe una uwezo wa kukaa siku nzima hujaomba, jua maombi sio ya muhimu kwako, lakini ngoja ukutane nalo lile gumu. Japokuwa Mungu apendezwi na hicho kitu. Maombi yapaswa kuwa maisha ya Mkristo. Hata katika Wafilipi au ile barua ya Timotheo, mahali amesema na uombe katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu kama Mungu aishivyo, na amina amesema na maisha yako. Ninaamini kabisa tutokavyo mahali hapa tunatoka na mtizamo tofauti. Ninaamini kabisa tutokavyo tunatoka kama washindi.
Ninaamini kabisa muda wa injili na umisheni utamhubiria Kristo, kwa kuwa unajua mambo makubwa aliyotenda katika maisha yako, atakayeyatenda na anayeendelea kuyatenda. Hayo ndiyo Mungu anayetarajia, moyo uliojaa shukurani. Hata kama sina chakula mezani, hata kama ada inakuwa ni changamoto, hata kama kazi haiendi, ninajua ya kwamba hakuna jambo ushindwalo. Hata kama sioni mpenyo, ninajua aliyenipa jana atanipa leo. Imba tu, we imba tu. Kuna silaha nyingine katika kusifu na kuabudu. Jiachilie mbele za Mungu. Imba ukimaanisha, ukimaanisha kutoka moyoni. Ukimaanisha kutoka moyoni, na Mungu na uwepo wake vinashuka na kuconfirm the word that you are singing. Hallelujah. Je,